Some sad news here. 4 people have died and 8 others are fighting for their dear lives after consuming suspected poisonous illicit brew in Kubuya village in Migori County. Kuria West Sub-County Police Commander Kleti Kimayo says the 4 included a suspected brewer and a seller, both of whom succumbed after consuming the deadly drink. Witnesses say the victims were rushed to Samjomen and Mabera hospitals, where they died, while the 8 are still receiving treatment. Villagers say the victims complained of difficulty in breathing, speaking, and then poor vision.
Tumeshikwa na msiba mwingi sana ambao watu wetu wamepotea wengi kwa ajili ya pombe haramu ambayo ni chang'aa ambayo ilikuwa imechanganywa na madawa mengine mabaya. Mpaka sasa hivi tumepoteza watu wanne. Kufikia dakika hii saa 10 hii watu wanne wameenda, wanaume watatu na mama mmoja ambao wameshakufa tayari, wako katika mochari.
Nimekuja kujulishwa kwamba kuna watu wameumia sehemu hii, ndio naona nimekuja tu saa hii. Na chanzo cha matatizo nisikia walikuwa nakunywa pombe, na mahali walikuwa nakunywa, huyo mama ameaga dunia, ndio alikuwa na hiyo anauza hiyo chang'aa, na hata yeye mwenyewe ameenda. Hata mimi nina huzuni mbaya sana, na nakemea hii pombe, watu hawache pombe.
Tunaposikia huku huyu amekufa, huyu amekufa, ukweli wa Mungu tunasikia uchungu sana. Tungeomba kama serikali isiangalie Nairobi yenyewe, iangalie kote kote, hata huko Kuria. Kwanza Kuria tuko na machanga mengi sana yenye yanatokea. Nilikuwa ninaomba kama serikali ifuatilie hii mambo ya pombe, ikatae kabisa. Hatutaki pombe kabisa.
Time for our first break now. When we come back, we tell you the plight of 2 blind siblings living in Nandi. Don't go away.